Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa hii adabu al-akli wash-shurb. Tuko katika kufafanua ile hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ile karatasi nambari 18, inna ash-shaytana yastahillu at-ta'am alla yudhkara ismu Allahi alayhi, kwa hakika sheitan anakihalalisha chakula kile ambacho hakijatajwa juu yake jina la Allah. Wa innahu jaa bihadhihi aljariya, na kwa hakika huyu sheitani alikuja na huyu kijakazi, liyastahilla biha, ili ahalalishe kupitia kijakazi huyo. Fa akhadhtu biyadiha, basi nikochukua mkono wake nikauondosha. Fajaa bihadha al-a'rabi, kisha akaja na huyu bedui, liyastahilla bihi, ili kwa ajili ya kihalalishe chakula hicho. Fa akhadhtu biyadihi, nikaushika basi mkono wake nikauondosha. Walladhi nafsi biyadi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko katika mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna yadahu fi yadi ma'a yadiha, hakika mkono wake uko katika mkono wangu pamoja na mkono wa huyo jaria au yule bedui. Anasema katika ufafanuzi, arada ash-shaytanu an yastahilla, alitaka shaytan kukihalalisha chakula. Kwa nini? Fa idha nasiya al-akilu an yusammi Allah azza wa jalla. Fa idha nasiya al-akil, basi pindi atakaposahau yule mwenye kula, an yusammi Allah azza wa jalla, kumtaja Allah aliyekuwa ametukuka, kabla taam, kabla ya chakula. Thumma dhakara fi athnai al-akl, kisha akakumbuka katikati ya chakula, annahu lam yusammi, kwa hakika yeye hajasema bismillah. Fa innahu yaqul, basi yeye hakika yake atakiwa aseme. Kwa shetani ukisahau kusema bismillah anakula pamoja na wewe, lakini sheria imetutaka ukisahau kusema bismillah katikati ya chakula ukakumbuka, basi utakiwa useme bismillah awwalahu wa akhirahu. Bismillah ndio ya mwanzo wake na ndio ya mwisho wake, au useme bismillah fi awwalihi wa akhirihi, bismillah ya mwanzo wake na mwisho wake. Wa thabata dhalika fi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, na limethibiti hilo katika hadithi ya Aisha Allah miradhi amesema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, idha akala ahadukum, pindi atakapokula mmoja wenu, falyadhkur ismallahi ta'ala, basi alitaji jina la Allah aliyekuwa ametukuka. Fa in nasiya an yadhkura isma Allahi ta'ala, na kama atasahau kulitaja jina la Allah aliyekuwa ametukuka, fi awwalihi, mwanzo wake, falyaqul bismillah, basi aseme kwa jina la Allah, awwalahu wa akhirahu, mwanzo wake na mwisho wake. Kwa maana sunna, mtu akisahau katika kula akikumbuka kama hajasema bismillah, basi anatakiwa aseme bismillah awwalahu wa akhirahu. Na wako baadhi wanachuoni wanaona bismillah fi awwalihi wa akhirihi, kwa hadithi baadhi wanachuoni wameidhoofisha.
Lakini ala kulli hal, watakiwa mtu akisahau alete hiyo dhikr bismillah awwalahu wa akhirahu. Amma hamdullah azza wa jalla ba'da al-faragh, ama kumhimidi Allah aliyekuwa ametukuka baada ya kushamaliza chakula, min ta'amihi, katika chakula chake, yani baada al-faraghi min ta'amihi, mtu ameshamaliza chakula chake akasema alhamdulillah, au sharabihi, au kinywaji chake, fafihi fadlun adhim, hakika jambo hili lina fadhila kubwa sana, min Allah azza wa jalla, kutoka kwa Allah aliyekuwa ametukuka. Fa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas, basi kutoka kwa Anas Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allah, hakika ya Allah, la yarda anil abdi, anamridhia au anaridhia kutoka kwa mja, an yaakula al-aklata, kula chakula chochote, fayahmadahu alaiha, akamuhimidi na kumsifu juu ya chakula hicho, au yashraba ash-sharbata, au akanywa kinywaji chochote kile, fayahmadahu alaiha, basi akamuhimidi juu ya kinywaji hicho. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia jambo hili. Kwa hiyo mtu anapokula, mwisho wa chakula asisahau kusema alhamdulillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min alfadl alazim, na hili ni katika fadhila kubwa sana. Anna Allah, kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yarda 'anil 'abd, la yarda 'anil 'abd, anamridhia kutoka kwa mja, anaridhia kutoka kwa mja, an yakula al-aklata, kula chakula, fayahmadahu 'alayha, akamsifu juu ya chakula hicho. Idha qala alhamdulillah, pindi atakaposema alhamdulillah, baada al-akl, baada ya kula chakula, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Au yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha, au akanywa kinywaji akamhimidi juu ya kinywaji hicho. Fallahu azza wa jalla, Allah aliyekuwa ametukuka, basi hakika Allah aliyekuwa ametukuka, yarda, anaridhia jambo hilo. Sababun liridha Allah azza wa jalla, sababu ambayo inapelekea radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anil abd, kwa mja, hadha alhamd, ni hii kumhimidi yeye. Kwa ina maana kitendo cha kumhimidi yeye Allah anaridhia. Akala chakula akasema alhamdulillah, Allah anaridhia jambo hilo. Waqad ta'addadat alfadhu alhamdi an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika zimekuwa nyingi, ndo taaddadat, zimekuwa nyingi alfadhu alhamdi, matamshi ya alhamd, imefahamika, ndo taaddadat. Ndio maana ile mtu kuwa mke zaidi ya mmoja inaitwa taaddud azawjat, kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo zimekuja lafdhi tofauti tofauti za alhamd ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, baada alfaraghi min at-ta'ami wash-sharab, baada ya kufanya nini? Baada ya kushakumaliza kula chakula na kunywa. Ziko nyingi. Sahhat fi dhalik, zimesihi katika hilo anwa'un min alhamd, aina tofauti tofauti za alhamdu. Minha, miongoni mwa hizo ni mtu kusema alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah, sifa njema zote ni stahiki ya Allah, kathiran, kwa wingi, tayyiban, ambazo ni mzuri, mubarakan fihi, ambazo na baraka ndani yake, ghaira makfiyin, ambazo hazitoshelezeki, yani hatumtoshelezi Allah. Allah yeye anatosheleza watu, wala hatumtoshelezi yeye. Wala muwadda'in, wala muwadda'in, wala haziachwi, ay ghairu matruk, si zenye kuachwa sifa za Allah. Wala mustaghnan anhu, wala hatutosheki nazo sifa hizo za Allah. Hatui wakwasi na matajiri kwa Allah. Ya ayuha nnas, enyi watu, antum alfuqara, ninyi nyote ni mafakiri, ni wahitajia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio alghani. Kwa wala mustaghnan anhu, wala hatui wakwasi na matajiri wa sifa hizo za Allah. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Hii ni moja katika nini, zile dhikri ambazo zinasoma mtu baada ya kula.
Hadha aidan thabitun, hili vile vile limethibiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi kathiran tayyiban, sifa njema zote ni stahiki Allah, tayyiban mubarakan fihi, ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Kwa hii nayo ni dhikr, takiwa ihifadhi. Leo usome hii, kesho usome nyingine, au muda huu usome hii, muda mwingine usome nyingine. Aliposema ghairu muwadda'in, yani anakusudia ghairu matrukin, si yenye kuachwa, at-talab ilayhi, katika kuzitafuta sifa hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, au waraghbati fima indahu, au kuyapenda na kuyataka yale fima ambayo indahu, yako kwa Allah. Hatuwezi sisi kuyaacha yale ambayo yako kwa Allah, ni wenye kuhitajia, bado tunahitajia Allah tuzidi kuturuzuku kwa hivi ambavyo alivyotupa na kutubarikia. Ndio maana anasema minhu qaulullahi azza wa jalla. Ndio maana katika maana hiyo minhu, miongoni mwa maana hiyo ni ile qaulullahi azza wa jalla, kuelekea Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema katika suratu Duha, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Ma wadda'aka, ai maana yake Allah hakukuacha, rabbuka, mola wako mlezi hakukuacha bure bure. Ndio maana hilo neno muwadda'in, maana yake si zenye kuachwa sifa za Allah. Ai ma tarakaka rabbuka, ai maana yake haja kuacha wewe Mola wako mlezi, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa maana almatruk, na maana mtu aliyeachwa, almatruk, mtu aliyeachwa au kitu kilichoachwa, maana yake almustaghna anhu, Allah tayari ameshatosheleza nacho, maana yake hana haja nacho, lakini Allah hajamwacha. Waqala ba'du ahli alilmi, na wakasema baadhi ya wanachuoni, ghairu muwadda'i, neno hili ai maana yake ghairu tarikin ta'ata rabbi, si mwenye kuacha kumtii Mola wangu mlezi. Ghairu tarikin ta'ata rabbi, ay ghairu tarikin ta'ata rabbi, ghairu tarik, si mwenye kuacha ta'ata rabbi, kumtii Mola wangu mlezi mimi. Dhakara dhalika al-Baghawi, amelitaja hilo al-Imam al-Baghawi al-Shafi'i fi sharh as-Sunnah, katika kitabu chake Sharh as-Sunnah. Idhan, kwa hivyo alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Hiyo ni dhikri ya kwanza. Athani, dhikri ya pili, min alad'iyati min alhamd, miongoni mwa hizi dua za alhamdu, maana yake kumsifu Allah baada ya kula, ni mtu kusema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki Allah ambaye kafana, ametutosheleza sisi, wa arwana, na akatunyesha sisi. Kutunywesha maana yake akatupa maji, kinywaji, ay saqana almaa alladhi adhhaba atashana, Allah ambaye ametunyesha sisi maji ambayo yameondosha kiu chetu. Ghaira makfiyin, hazitoshelezeki sifa zake Allah, wala makfurin, wala si zenye kukanushwa kukufuriwa sifa hizo. Walhadithu, kuna maana na hii pia imethibiti. Walhadithu, na hii hadithi huwa hadithu Abi Umamata radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abi Umama Allah miradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha faragha min ta'amihi, pindi anapomaliza kula chakula chake ilikuwa akisema dua hiyo. Waqala marratan, na ilikuwa akisema muda mwingine, mara nyingine, idha rafa'a maidatahu, pindi anaponyanyuka au akanyanyua meza yake ya chakula, maana yake akanyanyuka kutoka katika meza ya chakula, maida, meza ya chakula. Qala, ilikuwa akisema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye kafana wa arwana, ametutosheleza sisi, ametunywesha sisi, ghaira makfiyin, sisi yenye kutoshelezwa hizo sifa za Allah, hatuziwezi kumtosheleza sisi Allah katika kumsifu, wala makfurin, wala sisi yenye kukufuriwa, kukanushwa sifa zake. Waqala marratan, mara nyingine kwa akisema alhamdulillahi rabbina, sifa njema zote ni za Mola wetu mlezi, rabbina ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan rabbana. Hii kama ile ya mwanzo. Kwa hizi zote ni dhikri ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Athalith, Dhikri ya tatu aidan vile vile min alhamd, katika alhamd ni mtu kusema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye at'amani hadha. Na hii ndio maarufu, watu wengi wamehifadhi, watu wengi wamehifadhi hii. Alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye at'amani hadha, amenilisha hichi chakula, amenilisha chakula hichi, warazaqanihi, na ameniruzuku chakula hichi, min ghairi haulin minni, pasina na kutoka ujanja kutoka kwangu mimi. Haul, ujanja, hakuna hauli, hakuna hila yoyote, manake hakuna ujanja wowote niliofanya minni, kutoka kwangu. Allah tu ameniruzuku, si kwa ujanja wangu, sawa, si uwerevu wangu, si uweledi wangu, la, Allah ameniruzuku tu. Wala quwwatin, wala si kwa nguvu zangu, wala quwwatin ay wala quwwati minni, wala si kwa nguvu zangu, ati nina nguvu, nina pesa, nina uwezo, ndio maana mimi nikala. La, kwa sifa zote unaziegemeza kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha jaa, na hadithi hii imekuja, wasahha fi hadithi Muadh, na imesihi katika hadithi, fi hadithi Muadh ibn Anas, katika hadithi ya Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu. Kwa hii ndo imethibiti nao pia, na hii ndo watu wengi wamehifadhi. Kwa hiyo at least ala alaqal, kwa uchache, hata kama hizi nyingine huzijui, basi hata hii itakuwa si haipendezi. Katika hata kile kitabu kidogo cha Adhkar Hisnul Muslim nasi iko hii, kwa hifadhi hii, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Aidan rabi'an, vile vile ya nne nyingine katika dhikr, alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah ambaye at'ama, ametulisha sisi, wasaqa, na akatunywesha. Ai, maana yake hapo takdiri yake ni at'amana, ametulisha sisi, wasaqana, na akatunywesha sisi. Wasawwaghahu, maana yake aina Allah ay sahala dukhulahu, Allah akakifanya wepesi chakula kile kuingia katika tumbo na kumeng'enyeka vizuri, digestion ile. Wajaala lahu makhrajan, na Allah kisha akakijalia chakula hicho makhraja, matokeo. Maana yake kimeingia kisha kuna kinatoka sehemu nyingine. Alhamdulillah, kwa maumbile mazuri kabisa ambayo Allah amemuumbia mwanadamu. Laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim, maana yake tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora zaidi. Kwa hiyo Allah akajalia makhraj, sehemu ya kutokea kile chakula. Wa hadha jaa fi hadithi Abi Ayyub al-Ansari, na hii imekuja katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala, Allah miradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha akala au shariba, pindi anapokula au anapokunywa, qala, alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi, sifa njema zote ni stahiki Allah ambaye at'ama wa saqa, ametulisha na ametunywesha, wasawaghahu, na Allah amekifanya wepesi chakula hicho kufika katika tumbo na kufanywa digestion na vitu vingine, yale mabaki yakaenda sehemu yake, nutrition zile vitamin vikaingia katika sehemu yake, na yale mabaki mengine yakaenda katika sehemu ya haja. Kila kitu gani Allah akakisimamia hii. Waja'ala lahu makhrajan, kisha Allah akakijalia chakula hicho matokeo ya kutoka. Basi tumshukuru Allah. Imeleka kwa jambo liko hilo. Kwa hii ni dhikr imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweza kuhifadhi ile au hii. Aidan vile vile nyingine, hamdun khamis, ila alhamdu ya tano, khamis yani kumhimidi Allah ya tano hiyo sasa ni kusema Allahumma at'amta, e Mola wetu mlezi umetulisha wewe, wa asqaita, na umetunyesha, Wa aghnaita, na umetufanya wakwasi, manake hatuhitaji isipokuwa kwako wewe ndio tunakohitajia, hatumhitaji kiumbe yoyote. Wa aqnaita, na Allah umetufanyia kuwa na qanaa na utoshelevu, tunatosheka kile kidogo unachotupa. Na hii ndio utajiri wa Muislamu, ni alqanaa, kukinai. Imeleka mtu anatakiwa aombe qanaa. Wahadaita, na Allah umetuongoza, maana yake umetuongoza, wahadaita ila al-iman wal-islam, umetuongoza katika imani na Uislamu. Wajtabaita, na umetuchagua sisi kuwa Waislamu. Falaka alhamdu, basi sifa njema zote ni zako ya Allah. Ala ma a'taita, kwa kile ambacho umetupa na kuturuzuku. Hadha aidan, hadithi hii vile vile sahahahu al-Albani rahimahullah, amesahihisha Sheikh al-Albani Allah mrehemu. Warawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi, na amepokea al-Imam Ahmad katika musnadi wake. Waqala al-Albani, na akasema Sheikh al-Albani Allah mrehemu, fi silsilati sahiha, katika kitabu chake as-silsilatu sahiha, kuwa ni hadithi rawahu Ahmad, hadithi imepokea Imam Ahmad. Thumma dhakara sanadahu, kisha akataja sanadahu, isnadi yake. Waqala, akasema hadha isnadun sahih, hadithi hii isnadi yake ni sahihi. Rijaluhu kulluhum thiqat, watu wake wote, wapokezi wake wote ni watu wa waaminifu. Allahumma, ee Mola wetu mlezi, at'amta, umetulisha sisi, wa asqaita, na umetunyesha sisi, wa aghnaita, na umetufanya kuwa wakwasi sisi, hatuhitaji isipokuwa wewe Allah. Wa aqnaita, na umetupa qanaa, yani kutoshelezwa na kile kidogo unachotupatia au kikubwa, tukakushukuru Allah. Wahadaita, na umetuongoza, wajtabaita, na umetuchagua. Kwa sababu ni wangapi ambao hawana neema ya Uislamu, ni kufar. Kwa hiyo ni neema kubwa mtu kuwa Muislamu, atakiwa muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Falaka alhamdu ala ma a'taita, basi sifa njema ni zako kwa kile ambacho Allah umetupa na kuturuzuku. Kwa hii nao ni dhikri ya ngapi? Ya tano. Yustahabu, inapendekezwa al-ityan, kuleta bi alfadhi alhamdi, haya matamshi ya alhamdu uyalete alwaridati, ambayo yamekuja katika hadithi, baada alfaragh, baada ya kumaliza chakula ulete min at'am, baada ya kumaliza chakula kula, jamiiha, watakiwa uzilete zote hizi dhikri. Nini maana yake? Si uzilete katika wakati mmoja chakula kimoja, la. Ukila sasa hivi pengine asubuhi lete hii, ukila sehemu nyingine ukila lete hii, mchana lete dhikri hii, umefahamu? Jioni ikitokea umekula lete dhikri hii, usiku umekula lete, yani tofautisha. Na hii inajalia elimu haipotei, manake inakuwa una dhikri tofauti tofauti kuliko kuhifadhi dhikri moja itakuwa na hiyo hiyo tu. Kama dhikri za sujudu na rukuu zipo nyingi, lakini sisi tuna moja tu, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala. Hatuongezi, yani hatuna nyingine, na ziko tele zimethibiti. Kwa watakiwa ufanye nini? Ufanye tanawu, yani ubadilishe badilishe, hifadhi hii ifanye kazi, hifadhi hii ifanye kazi. Mafhumu? Imeeleweka? Kwa watakiwa ulete baada alfaraghi min at'am, baada ya kumaliza chakula, jamiiha, zote. Fayaqul mathalan, mtu anasema basi, anasema hadha marratan, mara moja anasema hii, wa hadha alhamdu marratan, na anasema hii alhamdu mara nyingine, hatta yahsula lahu hifdhu sunna, mpaka itokezee kwake yeye, ipatikane kwake yeye kuihifadhi sunna Bwana Mtume, min jamii wujuhiha, katika njia zake zote na aina zake zote, watakiwa upate kuihifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imeeleweka? Naam, tayib. Jambo jingine, kwa hii ilikuwa akielezea nini? Swala gani? Dhikri yako nini? Ya kushakula. Baada ya kula mtu afanye nini? Amuhamidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko nyingi, lakini ametaja hizi takriban ngapi? Tano. Kwa takiwa tuhifadhi sisi tofauti tofauti. Basi ukikosa kuzihifadhi zote, hifadhi japo moja ambayo ni maarufu, alhamdulillahi alladhi At'amani hadha warazaqani min ghairi hawli.